Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumatano Agosti 3 mwaka 2022. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema hofu hufanya mambo kuwa mabaya zaidi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, tafsiri ya The Living Bible. Msijisumbue kwa neno lolote, bali badala yake katika kila neno kwa kusali na kuomba. Mwambieni Mungu mahitaji yenu, na msisahau kumshukuru kwa majibu ya maombi yenu. Mkifanya hivyo, mtaona amani ya Mungu ambayo ni nzuri kupita ufahamu wote wa kibinadamu. Amani yake itawahifadhi nia na mioyo yenu na kuwapa pumziko, ikiwemo tumaini katika Kristo Yesu. Tafsiri ya The Living Bible. Tafsiri ya Biblia Kiswahili yetu inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Je, hupendi tu ukweli kwamba kama Mkristo hutakiwi kuwa na hofu na wasiwasi juu ya neno au jambo lolote? Inaondoa msongo na shinikizo katika maisha. Kuwa na hofu na wasiwasi kunafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Kumbuka maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 27, tafsiri ya The Passion. Aliuliza, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza chochote katika maisha yake? Biblia yetu ya Kiswahili inasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Kuna watu ambao wanaamini mpaka wakishakuwa na wasiwasi na kuchanganyikiwa, Mungu hawezi kufanya chochote kuhusu hali zao. Kile wasichokijua ni kwamba wasiwasi kimsingi unapunguza nguvu ya Mungu katika maisha ya mtu. Kama kuwa na hofu na wasiwasi kungekuwa na faida zozote, Mungu angesema hivi, muwe na hofu, jisumbueni, kiuhalisi muwe na wasiwasi kweli kweli. Lakini kamwe hakusema hivyo. Badala yake alisema, msisumbuke, acheni hofu na wasiwasi wenu. Kwa nini mseme tuvae nini? Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Rejea kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 hadi 32, tafsiri ya Biblia The Passion. Biblia yetu ya Kiswahili inasema msisumbuke, basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana mambo hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Wasiwasi, hofu ni mishale ya moto ya yule mwovu. Rejea Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Hivyo wakati inapokushambulia, ipinge, ikatae. Tumia neno kupambana nayo. Kila siku fanya uamuzi wa dhati moyoni kwamba unakwenda kuliweka neno la Mungu katika vitendo. Neno lake linasema msijisumbue kwa neno lolote. Badala ya kuwa na hofu na wasiwasi, ombeni. Acheni haja zenu na sifa, zibadilishe wasiwasi na hofu zenu kuwa maombi. Mwacheni Mungu afahamu yanayowasumbua. Bila kuchelewa, kwa namna ya ukamilifu wa kimungu itakufunikeni. Kila kitu kitageuka na kuwa kwa ajili ya faida yenu na kutulia. Itashangaza kile kitakachotokea wakati Kristo atakapoondoa wasiwasi na hofu katika maisha yenu. Hiki ni kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, tafsiri ya Biblia The Message. Haleluya. Biblia yetu ya Kiswahili inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Maungamo. Nakataa na kufukuza wasiwasi kwa neno la Mungu. Sijisumbui kwa lolote, bali kwa kila jambo nafanya mahitaji yangu yajulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu wote itahifadhi moyo na nia yangu. Mambo yote yanakwenda sawa kwa ajili yangu. Kamwe sitafadhaika. Atukuzwe Mungu. Basi masomo zaidi tunayapata kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 Hadi 34. Neno linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Haleluya! Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.